Kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi msimu ambao umemalizika wa 2021-2022 ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana cha ukocha katika klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kuchukua mataji matatu yote bila kupoteza mchezo wa aina yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Ngao ya Jamii, hata katika FA ambalo ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini msimu ambao umeanza hivi sasa, kocha huyo tulitarajia kwamba tutaendelea kumuona katika kikosi cha Young Africans kutokana na kiwango ambacho amekionyesha msimu ambao umemalizika. Tukumbuke msimu ambapo umemalizika kuna baadhi ya wachezaji pia waliweza kuongezewa mikataba, wengine kuachana na klabu hiyo, lakini pia kocha Nasreddine Nabi naye anatakiwa kuongezwa mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans kutokana na kiwango ambacho amekionyesha msimu ambao umemalizika. Lakini cha ajabu na cha kushangaza paka hivi sasa Young Africans hawajaweza kumuongeza mkataba kocha Nasreddine Nabi. Sijajua ni kwa nini, lakini taarifa ambazo zipo paka hivi sasa na ni taarifa za uhakika kabisa kwa nini kocha Nasreddine Nabi hajaongezewa mkataba. Hii inatokana na ofa ambayo ameletewa na AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Ameletewa ofa kubwa sana ya timu hiyo kutaka kocha huyo wa Young Africans aweze kwenda kukifua kikosi cha timu hiyo. Hivyo kuna dau kubwa sana uongozi wa Young Africans wanatakiwa waliweke ili kuweza kumbakiza kocha huyo Nasreddine Nabi, kocha ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakimtarajia kabla ya kutoa ubingwa wa mataji hayo. Lakini taarifa ya uhakika ambayo nataka nikusomea hapa kwa maelezo zaidi ambayo imeandaliwa kwa ufasaha zaidi inaweza ikakupa mwongozo kwamba kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa baina ya kocha Nasreddine Nabi na Young Africans na hiyo timu ambayo inaitaka saini yake mpaka hivi sasa. Taarifa ipo kama ifuatavyo. Yanga bado hawajawapa mikataba mipya makocha wao, lakini kama kuna kitu kitawashtua basi ni ujio wa ofa moja kubwa kwa kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye kama hawatoweza kujiongeza dakika yoyote atayeyuka kutokana na fedha ndefu iliyowekwa na Waarabu kutoka Morocco. Taarifa za uhakika kutoka Morocco ni kwamba klabu ya AS FAR Rabat inasaka saini ya kocha huyo raia wa Tunisia kwa nguvu kubwa, akarithi mikoba ya kocha wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck ambaye kwa sasa ametua Abha Club ya Saudi Arabia. Yanga bado hawajaongeza mikataba makocha wao kama vile Nasreddine Nabi na kocha msaidizi Cedric Kaze, Milton na kocha wa makipa na wengine katika benchi la ufundi, ikiwa ni mtihani mkubwa kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said katika uongozi wake. Hiyo ndiyo taarifa ya uhakika ambayo ipo mpaka hivi sasa kwamba AS FAR Rabat ya nchini Morocco wanaitaka saini ya kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi ili kuweza kwenda kukinoa kikosi chao. Young Africans wanahitaji kuweka pesa ndefu sana kwa sababu Waarabu hawana mchezo, wanapohitaji kitu basi huwa wanaweka pesa ya kutosha. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kufanya maamuzi ya haraka kwa sababu kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi bado kwa sasa anaendelea kukinoa kikosi cha Young Africans pale Kigamboni, anaendelea kukinoa kikosi cha Young Africans kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Vile vile Young Africans wanakabiliwa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa hiyo wanahitaji kuwa makini sana kuweza kumbakiza kocha huyu ambaye ameweza kuwa na kikosi cha Young Africans na anakitambua vizuri. Itakuwa ni ngumu sana kwa Young Africans kuweza kupenya katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika pale ambapo Young Africans watashindwa kumbakiza kocha huyu, kwa sababu kocha ambaye atakuja itahitaji muda mwingine wa kuweza kukizoea kikosi cha Young Africans au wachezaji kuwapanga ili kuweza kufanya vizuri katika michuano ambayo inawakabili. Nini maoni yako ambayo unaweza ukatoa wewe kama shabiki na mdau wa soka kwa uongozi wa Young Africans juu ya kuchelewesha kumsainisha mkataba kocha mkuu Nasreddine Nabi, kocha ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika kukinoa kikosi hicho cha Young Africans? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.